Mbeleni iko mwingine alipewa Biblia kuapishwa, hata kuapishwa peke yake ikashindikana, si ni kweli? Na hiyo maombi nimesikia ni kama ni ya ukweli kabisa. Nimesikia namna hiyo. Your Excellency Deputy President, tumeendelea vizuri na iko viongozi wote wameongea, kwa hivyo nitasema machache nichukue. Tumekuja empowerment, si ndio? Si tumekuja kuleta pesa ya empowerment, na hiyo pesa, sababu wale viongozi wote wameongea hapa, hakuna ametoa. Nitawaambia mjitayarishe na pesa zenyu. Nikiongea nachukua, natoa pesa zangu, mulete zenyu, kisha nimuite governor. Governor atatoa zake wakati deputy president na president wametoa zao. Kweli si kweli? Si namna hiyo? Your Excellency Deputy President wetu, tunakukaribisha hapa Nakuru, na vile Mheshimiwa Mwalimu Tonui amesema, Nakuru ni ndiyo Kenya ndogo. Nakuru ni nyumbani mwa kabila zote na jamii zote za nchi ya Kenya. Kweli si kweli? Pia nyinyi watu wa Nakuru mnajua vile wakati kuna fujo mambo huharibika. Mwaka wa 2007, 2008, nyinyi ndio mnaelewa vizuri kabisa kuliko Wakenya wengine gharama ya fujo na siasa za ukabila. Kweli si kweli? Lakini nashukuru Mungu na nawashukuru nyinyi watu wa Nakuru sababu mmekataa kusikiza siasa za uchochezi, siasa za chuki, siasa za ukabila, na mkasema mtaishi pamoja kama Wanakuru kwa njia ya amani bila kupotoshwa na mahali tulikotoka. Hivyo ndivyo mmeamua. Ona inyuĩ mwĩtagwo andũ a kĩrĩma nĩguo mũtuĩte? Nĩguo mũtuĩte? Mũtigũcogerwo atĩ kĩrĩma, si ndio? Niliwaambia juzi tukiwa Molo, mtu asije hapa aambie ati nyinyi ni watu wa mlima. Nyinyi ni wa Kenya na mlima wenyu ni mlima Menengai, mlima Longonot na milima mingine iliyoko hapa Nakuru. Kweli si kweli? Sababu uwe jamii yangu ya Mkikuyu, ukiwa Nakuru ndio nyumbani. Ukiwa jamii yangu ya Wakalenjin, ukiwa Nakuru, Nakuru ndio nyumbani. Kweli si kweli? Uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mpokomo, hapa ndio nyumbani. Na tusikubali wale ambao hawana ajenda yoyote watuletee siasa zao za chuki. Mumewasikiza vizuri, mumesikia hawana ajenda yoyote yao wenyewe. Kazi yao ni chuki, kazi yao ni uchochezi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni matusi. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa siasa za matusi, hatutashindana na nyinyi kwa kueneza chuki Kenya, tutawaleta Wakenya pamoja. Hatutashindana na nyinyi na mahali siasa za ukabila na uchochezi wa tulikotoka, tutaendelea kufanya siasa za umoja wa watu wetu. Mkitukana hao Wakongwe ambao tumekuja kufanyia empowerment leo, mjue ni wale mnatarajia wapigie kura mnatukana. Ninawasikiza kwa makini, nasikia wakisema ati hii empowerment program tuache kufanya, ati haina maana kwa mtu yeyote. Nataka niwaulize watu wa Nakuru Town East, hii empowerment iko na maana ama haina maana? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na empowerment? Unajua naibu wa rais, nimesikia mwingine anakuita ati Mr. Soprano. Wacha wakutukane, sauti ni yako, ni Mungu alikupea. Kweli si kweli? Huyo mwenye yako na bass ama alto, hiyo sauti yake inatunufai nini sisi kama wananchi wa Nakuru? Sauti ya mwanaume inakunufai chochote? Sasa mimi nipige kelele hapa nitukanane, itakusaidia nini wewe? Lakini tukifanya empowerment, iko mama mkongwe yako hapa, ako sokoni hapa town, hata ako na stock 5,000, atapata ya 10,000 aweze kuendesha biashara yake. Tuendelee tusiendelee? Nimesema tuendelee. Mnaambia Kindiki asiuziwe uoga, hata wakimtusi aendelee, hata William Ruto wakimtusi aendelee, William Ruto aendelee. Si ni hivyo watu wa Nakuru? Ndio maana tunawaambia kwa heshima. Tumesikia wengine wanatuambia ati empowerment Mtu akipata pesa kidogo haimsaidii. Huyo anasema ukipata pesa kidogo, yeye mwenyewe anasimama kiti cha urais. Na anakuambia wewe ati umchangie apate pesa ya campaign. Wewe ufanye yeye empowerment, badala yeye akufanye empowerment. Sisi tukikufanya wewe empowerment, wanaleta siasa. Mimi sitaki kusema mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe kaa gangari, usikubali kutishwa na matusi. Wakutusi wakiwa hapa, waende Marekani wakutusi, tutawaambia Mungu awabariki. Maombi yao ya matusi, mshahara yake si itafika jameni? Itafika haitafika? Na hawa watu, Kindiki si ni mtu ya kazi? Si ni deputy president mwenye hana chuki, hana uchochezi, ni msomi, hana ukabila. Wameshikana na William Ruto rais wetu, wasongeshe Kenya mbele. Unajua walisema hivyo, Sabina ametuambia hapa ya kuwa Kenya haiwezi kuhost mchezo ya CHAN. Leo mpira inaanza Harambee Stars Nairobi, kweli si kweli? Na tunatakia timu yetu ya Harambee Stars ushindi, si ndio? Wakasema hatuna viwanja. William Ruto amejenga kiwanja Nairobi Kasarani, iko mpaka na paa sasa. Kunyeshe kusinyeshe, watu wanaendelea na mpira, iwe mchana ama usiku, mpira inaendelea. Nyayo Stadium imejengwa pia, si ndio? Hapa Afraha inajengwa, kweli si kweli? Talanta Stadium ikifika Disemba mwaka huu itakuwa imeisha, hata AFCON itachezewa hiyo Talanta Stadium na Nairobi. Hii mlisikia rais akiongea juu ya ile barabara ya Mandera, si mlisikia? Kwenda Samatar, mlisikia? Kwenda Ramu, mpaka Isiolo, Kotulo mpaka Isiolo, si mlisikia? Wakasema ni uongo, si ndio? Barabara inajengwa haijengwi? Viwanja zimejengwa hazijengwi? Sasa rais ametuambia kufika Disemba mwaka huu barabara kutoka Rironi, Mau Summit mpaka Malava itakuwa imejengwa, barabara ya 6 lanes super highway kuja hapa Nakuru. Hatutakuwa tunakaa kwa jam. Mwaka huu Profesa Kindiki anawaambia hiyo barabara watakuja kuanzisha na rais. Wale wa kusema ni uongo waendelee kusema. 2027 ikifika, Kindiki na William Ruto walete report form, si ndio? Nyinyi mkipiga darubini mnaona mtu ya kushinda Kindiki kweli? Mnaona mtu ya kushinda anaweza shinda William Ruto? Nyinyi ndio mtaamua ama ni wale wataamua? Nyinyi ndio wenye kuamua. 2027 mnaamua ni two term ama mnaamuaje? Ati mnaamuaje Nakuru? Hebu nione two term ya William Ruto na Kindiki. Asanteni. La mwisho, gavana wetu Susan Kihika, nimesikia ukiongeleshwa kwa madharau sababu wewe ni mama. Nataka nikutie moyo. Nimesikia mwingine anakutisha na bwana yako. Nimemwambia wewe huyo ni bwana Mburu, Sam Mburu ni bwana ya Susan Kihika peke yake. Wewe ukiwa mwanaume wachana na mabwana za wanawake wengine. Kweli si kweli? Ati unasema ukiwa Marekani ati huyu Susan ni one term. Wewe ndio utaamua ama ni watu wa Nakuru? Watu wa Nakuru ndio mtaamua? Ni nyinyi mtaamua? Sio nyinyi. Inasemekana kuna mtu atakuja awaambie ni nani. Amesema ako na candidate wake wa governor. Ati na ni yeye atawaambia. Na akisema nyinyi mtafuata vile amesema. Nyinyi ndio mtaamua. Ndio mtaamua. Mtaamua governor ni nani? Ati ni nani? Susan. Huyu mama Susan Kihika. Hebu nione tuta ya mama Susan Kihika. Na vile vile hawa viongozi wengine wetu wote, nyinyi kama wapiga kura ndio wenye kuamua. Kweli si kweli? Mtu asituongeleshe na madharau na kiburi kusema wewe ndio utaamua ni nani one term, sijui ni nani term ngapi. Sisi tunasema utendakazi wa mtu yeyote Kiongozi yeyote ndio utaamua kama wewe ni one term ama ni two term. William Ruto kazi yake inaonekana, inaonekana haionekani? Hata hii ya empowerment ndio tumekuja, na kwa hivyo nataka kila mtu aliongea hapa, si walete ama wasilete? Walete. Wasapere tunasema yajagio maĩ nĩkĩ?